Tunazungumzia wanaume. Sasa zipo sababu ambazo zinapelekea hii changamoto kwa wanaume. Sababu mojawapo ambayo inasababisha ugumba kwa wanaume ni wanaume ambao wanakunywa bia. Kwa sababu wanaume wanaokunywa bia wanakuwa na wingi wa homoni ya kike. Kwa sababu bia, naam.
Kwenye viti virefu.
Kwa sababu bia imetengenezwa kwa shairi.
Mm.
Shairi hili huwa ina homoni za kike. Kwa hiyo wanaume ambao wanakunywa sana bia wanakuwa na homoni nyingi za kike. Kwa sababu mwili wa binadamu unafanya kazi kwa kutumia mifumo mikubwa miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa neva, lakini mfumo wa pili ni mfumo wa homoni. Yaani zile sehemu za mwili ambazo hazina neva, mwili huwa unatumia homoni.
Mm. Okay.
Lakini zile sehemu ambazo kwa mfano za uzazi mara nyingi sana zinazotumika pale ni homoni. Tunaposema homoni, hivi ni vichocheo ambavyo vipo katika mfumo wa majimaji ambavyo vinauwezesha mwili kufanya kazi pale ambapo neva haziwezi kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo wanaume ambao wanakunywa sana bia wapo katika hatari ya kupata shida ya ugumba kutokana na kuwa na wingi wa homoni ambazo hizi ni homoni za kike.
Mm.